Profesa Anna Kajumulo Tibaijuka.
Halmashauri ya wilaya ya Muleba ina shule 39 za sekondari za kata na kati ya shule hizo 31 hazina walimu wa vipindi muhimu.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya naibu waziri, nitaka kuongezea kwenye jibu lililouliza kama ni lini Dodoma itatangazwa kuwa jiji.
Je, serikali ina mkakati gani wa kukabiliana na tatizo hilo?
Kwa kuwa tu Dodoma sasa ndiyo tunafanya jitihada za kuhamia, kwa sababu tayari ilishakuwa imeamuliwa kuwa ndiyo makao makuu ya nchi yetu. Kwa kawaida na kwa utaratibu ni lazima iwe mamlaka ya jiji. Kwa hiyo utaratibu huu utaenda sambamba na hii jitihada inayofanyika. Lakini pia Dodoma ina faida kubwa kwamba walipokuwa wanatenga na kuitengenezea ramani yake, walitenga mipaka mikubwa, ina square kilomita zaidi ya 2500, 250,000. Kwa hiyo ni eneo kubwa sana na linafaa na lina sifa zote kuwa jiji.
Mheshimiwa Profesa Anna Kajumulo Tibaijuka, mbunge wa Muleba Kusini, swali lake litaulizwa kwa niaba na Mheshimiwa Mendrad Kigola.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Profesa Tibaijuka naomba swali lake namba 58 liweze kupewa majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Profesa Anna Kajumulo Tibaijuka, mbunge wa Muleba Kusini, aliyesema A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeanza kuwapanga walimu wa sayansi moja kwa moja katika shule badala ya halmashauri kama ilivyokuwa hapo awali ili kuleta uwiano sawa mashuleni. Vile vile serikali imeandaa mkakati wa kuajiri wahitimu wa shahada za sayansi ambazo sio za ualimu baada ya kuwapa mafunzo ya muda mfupi kuhusu mbinu za ufundishaji na maadili ya ualimu. Tayari kibali kimeombwa katika ofisi ya Rais Utumishi kwa ajili ya utekelezaji. B. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inafanya tathmini ya mahitaji ya walimu wa masomo ya sanaa kwa kila halmashauri ili kubaini maeneo yenye ziada na yenye mapungufu ili kusawazisha ikama. Mpango wa serikali uliopo ni kuwahamisha walimu wa ziada wa masomo ya sanaa kwenda kufundisha katika shule za msingi ndani ya halmashauri husika. Kabla ya kuanza utekelezaji wa mabadiliko haya, serikali itatoa waraka maalumu kwenda katika halmashauri zote. Mheshimiwa Naibu Spika, katika utaratibu wa mafunzo ya walimu, halmashauri moja haiwezi kuwa na mfumo wa pekee wa kuandaa walimu kwa sababu ni vigumu kudhibiti ubora wa mafunzo haya kwa walimu. Pamoja na nia nzuri, lakini ni vigumu kwa walimu hao wa ziada ambao ni wa masomo ya sanaa, mfano wa Kiswahili, Kiingereza au uraia, kupewa mafunzo maalum kufundisha masomo ya hisabati, kemia au fizikia, kwa sababu wengi hawana kabisa msingi wa uelewa wa masomo hayo. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kuwa serikali itaendelea kuongeza udahili wa walimu wa sayansi katika vituo vya ualimu kadri iwezekanavyo ili kukidhi mahitaji. Mpango wa muda mfupi ni kuwatumia wahitimu wa shahada za masomo ya sayansi kwa kuwapatia mafunzo ya muda mfupi kama ilivyoelezwa katika sehemu A ya jibu langu.
Mheshimiwa Kigola, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimshukuru Naibu Waziri kwa kujibu maswali vizuri, lakini tunajua kabisa kwamba ni tatizo kubwa sana kwa walimu wa sayansi katika wilaya zote. Sasa je, serikali ina mkakati gani wa kuchagua chuo kimoja kuweza kusomesha walimu wa sayansi tu? Kwa mfano chuo kikuu cha mkoa wa pale tungeweka kitoe masomo ya sayansi ili tuweze kupata walimu wengi. Namba mbili, kwa nini serikali sasa kwa wale wanafunzi ambao wanasomea masomo ya sayansi isitoe mkopo 100% ili kuwavutia wanafunzi waweze kujiunga na walimu wa sayansi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Ligola kama ifuatavyo. Katika suala la mkakati wa kuwapata walimu wa sayansi, kama unavyofahamu kwamba tayari serikali ilishachukua hatua, na kama unavyokumbuka kwamba tulikuwa na wanafunzi zaidi ya 7,800 ambao walikuwa katika chuo cha UDOM, ambao kwa sasa tumewatawanya katika vyuo mbalimbali, na kwa wale ambao wana vigezo sasa hivi kwa kufundisha shule za sekondari ni zaidi ya walimu 6,305 wataweza kwenda wakishamaliza masomo yao Wataweza kwenda kwenye hizo shule. Kwa hiyo serikali inaendelea kuweka mikakati ya kufundisha walimu wa sayansi na wakati huo kuhakikisha kwamba maabara kwa ajili ya shule za sekondari ili kupata wanafunzi wengi zaidi katika maeneo ya sayansi yaweze pia kukamilika na kupewa vifaa vinavyostahili.
Mheshimiwa Gekul, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kunipa nafasi niulize swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa serikali imetangaza kwamba nchi yetu sasa masomo ya sayansi ni compulsory na ni lazima kwa wanafunzi wetu, lakini hakuna maandalizi ambayo yamefanyika mpaka sasa. Hatuna walimu hao kabisa. Nitolee mfano katika jimbo langu la Babati mjini, walimu wa mathematics katika shule 10 za sekondari ni shule moja tu ndio ina mwalimu wa hesabu. Naomba nifahamu, serikali haioni kwamba inawachanganya wananchi wa Tanzania katika kutoa kauli zao wakati hawajajiandaa kukabiliana na tatizo hilo, na ni lini wanaajiri walimu hao wa sayansi?
Mheshimiwa Gekul, swali la nyongeza huwa ni moja, kwa hiyo wewe umeuliza hapo mawili. Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi, jibu swali moja tafadhali.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Gekul kama ifuatavyo. Kwanza niseme kwamba serikali swala wanafunzi kusoma sayansi kama somo la lazima halijaanza, lakini serikali iko katika maandalizi. Na maandalizi ya hatua muhimu ambayo imefanyika, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwa kuhakikisha kwamba kila shule inakuwa na maabara, ambazo hizi maabara tunashukuru kwamba zimejengwa kwa ushirikiano na wananchi. Na hatua inayofuata, Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi serikali iko katika utaratibu wa kuhakikisha kwamba shule maabara zote za sayansi zilizojengwa kwenye shule za sekondari zinakamilika. Mpango wa serikali wa kwamba shule masomo ya sayansi yatakuwa ni ya lazima unaendana sambamba na sera ya elimu ya mwaka 2014 ambapo elimu inakuwa ya msingi, kwamba wanafunzi wanasoma kuanzia msingi mpaka sekondari. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, serikali bado iko katika maandalizi ya kuhakikisha kwamba inatengeneza mazingira mazuri, na swala la mafunzo kwa walimu ni kwamba sasa hivi kuna vyuo 10 ambavyo tumeviangalia na tunaviimarisha maabara zake ili ziweze kutoa mafunzo zaidi kwa masomo ya sayansi.
Tunaendelea. Ofisi ya Rais, Utumishi na